Yule baba alishiriki kwenye wizi wa betri za kuendeshea mitumbwi 40. Sasa yule mama akawa anaongea mara kwa mara kwamba nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja tu, nimeshamng'amua mwizi wangu, nitamtaja. Kwa hiyo inaonekana yule baba kutokana na ile guilty consciousness kwamba yule mama ameshang'amua kwamba yeye ndio mwizi wa zile betri. Siku hiyo ya tukio walikuwa wamekaa sebuleni na watoto wao ambao ni watoto wa yule mama. Wakaongea mpaka kwenye saa 4 usiku. Watoto wakaamua kwenda kulala sasa kwenye nyumba ya jirani na hiyo nyumba ambayo baba na mama walikuwa wamelala. Na waliwaona kabisa wakiingia chumbani kufunga milango na wao ndo wakatoka. Lakini kabla hawajaifikia ile nyumba ambayo wao wanalala, wakasikia kelele, mama yao akipiga kelele kwamba ananiua, njooni ananiua, njooni ananiua. Kwa hiyo watoto wakarudi. Walivyorudi wakakuta ule mlango wa baba na mama wamejifungia kwa chumbani na yule mzee akiendelea kumjeruhi yule mama kwa mapanga. Kwa hiyo kilichotokea, wale watoto wakavunja mlango. Walipovunja mlango, yule baba akawa standby na panga lake. Akawa anataka kumpiga huyo mtoto ambaye alikuwa ametangulia mbele wa kike. Yule mtoto alivyokwepa ndio yule baba alipopata upenyo na kukimbia, na yule marehemu alimpeleka hospitali, lakini alifariki wakati anaendelea kufanyiwa matibabu.